Okay. Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafundisho yetu ya cryptocurrency, mambo ya pesa mtandao. Sasa kama kawaida hapa mbele yenu mimi ni napenda kufundisha hapa leo somo hili, ambayo hili somo video zake zipo kwenye hii channel kuhusiana na Utrading Robot. Kama tulivyokuwa tumefundisha hapo mwanzo, tukaelezea Utrading Robot ni nini, linafanyaje kazi, jinsi ya kufanya setting kwenye spot market na mambo mengine mengine. Sasa hapa leo ninataka kwenda kuonyesha performance, ufanyaji kazi wa hili boti, jinsi linavyofanya kazi na kuweza kuniingizia faida. Kwa kweli wewe mwenyewe utashangazwa na hili boti jinsi linavyofanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na kuniingizia faida mimi kila siku, mimi nikiwa nimelala, sifanyi kazi yoyote baada ya kusha kuwa nimesha set trading zangu kwa muda. Sasa nimeliacha boti lifanye kazi. Kwa hiyo na kazi yangu mimi kuja kuangalia tu profit kiasi gani ambazo zimeingizwa. Sasa kwanza kama nilivyoeleza awali kwamba ili uweze kulitumia ili boti, kwanza tukumbuke kwamba hii sio investment platform. Hii Utrading Robot sio investment platform kusema kwamba hii unawekeza huko alafu unapata asilimia kadhaa kila siku. Hapana. Hili ni robot kwa ajili ya kuweza kukutradia wewe. Kwa hiyo manake ni robot hili una trade kwenye masoko ya future na kwenye masoko ya spot. Umeona nikipiga hapa asset utaona kuna pesa kwenye spot na kuna pesa kwenye future. Umeona eh? Hii ni robot ambayo nimelibind na exchange yangu ya Binance. Kwa hiyo hizi ni wallet ambazo ni za exchange ya Binance. Umeona kwenye spot wallet kuna karibia kama dola 494 na kwenye future kuna dola kama 392. Umeona eh? Hii hapa ndio available. Hiyo hapo ni available kwa ajili ya nini? Ya kutolewa, na hii hapa ni available. Umeona eh? Kwenye future wallet. Sasa hili boti unavyokuwa unaliset na hapa unaona hizi nini? Hizi ni UGES. UGES ndizo zinazotumika katika kulifanya hili boti liweze kufanya kazi. Sasa hii UGES inapungua kila siku pindi wewe unapokuwa unaingiza faida, sawa eh? Kwa hiyo hili boti sio lile la kuactivate kila mwaka sijui kila nini, hapana. Huku wewe unachofanya ili uweze kutumia, kwanza inabidi ununue UGES. Sasa UGAS ukipiga hapa utaona kuna UGAS zipo za viwango, umeona kuna UGAS ya dola 45, kuna UGAS ya dola 95 ambayo utapata UGAS 10,000 ambayo mimi ndo napendekeza watu wengi wanaotaka kujiunga kwenye hili boti wanunue hii UGAS ambayo hata mimi nilinunua kwa mara ya kwanza kabisa hii UGAS ya dola 95, kwa sababu utaweza kukaa nayo kwa muda mrefu. Kuna UGAS mpaka ya dola 540. Umeona? Kwa hiyo wewe utakapotaka kununua UGAS, zipo video zinaonyesha jinsi ya kununua UGAS kwenye hii channel. Angalia hizo video utajua jinsi gani UGAS inanunuliwa, jinsi gani unaweza ukaliunganisha hili roboti na exchange yako pendwa unaipenda. Umeona eh? Kwa mfano ukitaka kuunganisha unaweza ukaunganisha na exchange yoyote unayotaka kuunganisha ili robot liweze likakufanyia kazi, na ambapo utakuja hapa kwenye AP binding. Sawa, ukipiga kwenye AP binding utaona hizi ndio exchange zote ambazo ili robot unaweza ukaziunganisha. Kuna exchange ya Binance, kuna exchange ya Binance USA, kuna OKX, kuna Bybit, kuna Bitget, kuna KuCoin, kuna Bitfinex. Umeona hizi zote ni exchange ambazo unaweza ukaliunganisha robot la Utrading liweze likufanyie kazi. Kuna hiyo hapo Huobi, HTX Global, kuna Kraken, kuna Coinbase, kuna BingX, kuna MEXC na kuna Gate.io. Pia hizi zote ni exchange ambazo unaweza ukaliunganisha hili robot ili liweze likufanyie kazi. Sasa kikubwa hapa ni kwamba katika hii Utrading robot tunasema hili ni robot ambalo linaondoa ukandamizaji, kwamba hapa hauweki mtaji, haumpi mtu mtaji. Yaani mtaji wako kwenye hili roboti una ucontrol wewe mwenyewe. Yaani wewe ndo unakuwa na mamlaka juu ya mtaji wako. Una uwezo wa kutoa muda wowote ukastop trade na ukatoa mtaji wako, au una uwezo wa kuacha uzidi kuendelea kukuzalishia faida.
Umeona? Sasa ndo uzuri wa hii kitu kwamba ni salama zaidi, kwa sababu mtaji unakuwa wewe, mtaji unakuwa wewe mwenyewe ndo mmiliki wa kila kitu. Sasa katika hii boti wengine wanaweza kusema sasa nakuwa napata asilimia ngapi kila siku? Hapana, hapa inategemea na mtaji wako utakaokuwa unatumia. Kwa hiyo mtaji mkubwa utakaoanza nao biashara, basi na ndivyo faida itakayopatikana pia itakuwa kubwa. Mtaji mdogo, basi na faida yako itakuwa kidogo kidogo, kila siku unapata faida kidogo kidogo kutokana na mtaji wako, na hiyo ni uhalisia kabisa, kwa sababu hata katika hali ya kawaida kwamba wanaofanya biashara kwa kutumia mitaji mikubwa, basi faida pia wanayoingiza inakuwa kubwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujisajili. Ukishajisajili, ukitaka kujisajili kwenye hii robot, link iko chini ya video description hapo, utasajili link, utasajili akaunti yako, kisha utabind, utaliunganisha hii robot na exchange yako, kisha utanunua UGAS kutokana na uwezo wako, lakini napendekeza na inashauriwa vizuri mtu akianza kutrade anunue UGAS ya dola 95. Kama huna uwezo basi unaweza hata ukanunua ya UGAS ya dola 45, lakini kumbuka hiyo hautokaa nayo muda mrefu, kwa sababu kila utakavyokuwa unazidi kuingiza profit na ndivyo UGAS yako itakavyokuwa inapungua. Kama mimi hapa tayari unaona UGAS yangu nilinunua UGAS ya dola 95, lakini mpaka sasa hivi imepungua. Kwa sababu gani? Boti lina trade na kuniingizia faida kila siku. Sasa hapa ninataka kwenda kuwaonyesha. Kwanza hapo ukipiga kwenye robot utaona robot trading ambazo zinafanyika mpaka hivi sasa zipo. Unaona hizi ndo trading ambazo zinafanyika, umeziona eh? Hizi ndo trading umeona, kwa mfano kama hii XRP, hii ni trading ambayo inafanyika kwenye future market baada ya kuseti. Sasa hivi hii hapo XRP ipo katika hali ya nini? Waiting direction. Waiting direction maana yake ni kwamba inasubiria so nani robot liweze kupata entry ili ya kuweza kuingia kuendelea kutrade, kuendelea nini? Kuweza kufanya trading. Umeona, kwa sababu hii robot linatafuta lenyewe katika, nimeseti robot hilo katika kipengele hiki hapa cha ukipiga trade ukapiga token, natumia robot hili hapa AI DSA future, sawa. Ukipiga hapo utaona nimeweka auto direction. Hii auto direction maanake robot lenyewe ndo linatafuta entry ya kuingia sokoni kutokana na direction ya soko ambayo inakuwa imeipata. Linaweza lika long au linaweza lika short. Sasa pale kwenye waiting direction maanake robot linasubiria direction, yani entry nzuri ili iweze kuingia liweze kutrade kuniingizia faida, na hii inakuwa ni automatic. Kwa hiyo hapo lipo katika waiting position linasubiria niweze kuingia sokoni. Hii hapa Neiro, umeona eh? Hii Neiro nafanya spot trading. Kuna hapa kuna token ambazo na trade spot, ambayo nikitaka kuona token zinazofanya spot na bofya hapa kwenye spot, utaweza kuona spot zipo token mbili tu ambazo na trade hapo. Umeona kuna Nero na kuna Pepe, lakini kama unavyoona tayari zote zipo kwenye profit zinaziingizia. Kwa mfano hii Nero toka nimeanza mpaka hivi sasa imeingiza jumla ya profit kama dola 9, alafu Pepe umeona imeingiza kama, na hii hapa nimeweka katika hali ya nini, cycle, maana yake inaleta profit inarudi sokoni, inaleta profit, ina trade zile oda zangu, ikimaliza ikileta profit. Kwa hiyo hii inakuwa ni continuously, yani sina haja tena kuja kuingia, sio yani inakuwa ni endelevu. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya spot, umeona, na hizi ni kwa ajili ya future. Umeona, nikipiga hapo future utakuja kuona token ambazo zina trade kwa ajili ya future. Umeona hizo hapo zote hizo ambazo nimeziseti, nimeacha, sina tena haja ya kuingia kuja kuseti sijui nini, hapana. Sasa unaona kama hizi zimeandikwa limit order. Hii sio tatizo. Ukiona imetokea limit order usiseme kwamba sasa hapa nishapoteza tena au naenda kuwa liquidated. Hakuna. Limit order maana yake kwamba ile order ambayo ile maximum order ambazo nilikuwa nimeseti ili bot iweze kutrade, maximum order hizi hapa, ili bot iweze kutrade, zote zimeshakuwa traded. Kwa hiyo hapo sasa kinachofanyika ni robot ku maintain hiyo position mpaka hii token itakaporudi katika direction hii ya kushort ili iweze kubook profit, sawa. Kwa sababu gani? Hapa unapoona nipo katika floating loss ya dola 10. Umeona hapa nipo kwenye hii token ya Cardano nipo katika floating loss ya dola 9, umeona eh? Lakini hizi zote hizi kwa nini? Kwa sababu hii sei yenyewe Boti ililong, ilipata direction ya kushort, lakini sei yenyewe imepanda. Ndio maana unaona nipo kwenye floating loss. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ili niweze kuwa kwenye profit, hii sei inatakiwa iweze kushuka ili hapa iweze kuandika nini profit, sawa. Pia hata Cardano unavyoona hapa nipo kwenye floating loss ya $9, kwa maana ya kwamba bot lenyewe ilipata direction ya kushort, wakati Cardano imefanyaje? Baada ya kushort Cardano ikafanyaje? Ikapanda, ikarong, kwa hiyo ikapanda. Sasa hapa ndo maana nipo kwenye floating loss. Kwa hiyo hii hapa ni unrealized PNL. Kwa hiyo bado sijaipata hiyo loss mpaka nikiclose hii labda manually, nikiclose hii position ndo hii loss nitaweza ndo hiyo loss nitaweza kuipata, lakini hii loss ni unrealized nini loss, sawa eh? Kwa hiyo hii hapo bado si tatizo, kwa sababu mimi nilichofanya hapa nimeseti liquidation free strategies. Kwa hiyo hata iende mwaka mzima haiwezi kaliquidate position yangu, sawa eh? Kwa hiyo hapa mimi na hili boti nimelifanyia uchunguzi, nimeona kwamba endapo linakuwa lime short, wewe ukasema ah, mbona boti limeshort wakati direction ni ya kupanda. Ukiingilia maamuzi ya boti utakuja kupoteza, sababu utapata nini stress, utapanic kwa sababu ah, ngoja ni close isije ikachoma account yangu. Unachoma ile kitendo cha kuclose tu, alafu baadaye kweli hii token inakuja inashuka mpaka kurudi katika ile position ambayo bot imefanyaje, imechukua maamuzi. Kwa hiyo ni kiasi, na kupitia njia hiyo nimejifunza kitu, na ndio maana baada ya kuseti nikatulia, kwa sababu ukija hapa kwenye chart ya profit utaweza kuona kuna baadhi ya loss niliziingiza kwa kukosa subira na kuliingilia boti ufanyaji kazi wake. Umeona eh? Ukiangalia profit hapo utaweza kuona. Ngoja kwanza hapa tuload kidogo uone, lakini zile loss zote ambazo nimeziingiza kwa kukosa subira na kuliingilia boti, maamuzi yake zote tayari zimeshakuwa covered, yani zimeshazifidia, zimeshafidiwa na ufanyaji kazi wa hili robot, zimeshafanyaje, zimeshafidiwa. Ngoja kwa nasubiria hapa ifunguke hapa ili niweze kuwaonyesha kitu, uone ufanisi wa hii robot inavyofanya kazi. Pale profit unaweza ukapiga pale au ukapiga hapo kwa juu. Kwa hiyo hapa ninawaonyesha tu ufanisi wa hili robot jinsi linavyofanya kazi. Kwa hiyo na kuwashauri wale ambao wanataka source nzuri, chanzo kizuri cha kuweza kujiingizia mapato. Kama mnavyoona hapa sasa nipo kwenye profit, umeona eh? Hii ndio profit ambayo bot inakuwa inaingiza kila siku, umeona eh? Na bot inakuwa ina rekodi tarehe kila inapoingiza tarehe ya siku, kila siku inapopinduka basi inakuwa inaonyesha total profit ambayo bot imeingiza. Kwa mfano nikianza toka nilivyoanza, maana mimi nimeanza hii kazi, nimeanza kulitumia hili boti, umeona tarehe hiyo hapo, nadhani ndo hapa nimeanza tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2024, tarehe 30 mwezi wa 10, tarehe 30 mwezi wa 10. Sasa hivi karibia nafika mwezi, yani karibia mwezi kwa sababu sijafikisha mwezi. Umeona leo tarehe ngapi? Leo tarehe 26. Kwa hiyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 nakuwa nimetimiza mwezi kamili, lakini hapa sasa hivi bado siku kama 4 ili niweze kutimiza mwezi. Lakini angalia mapato ambayo limeweza kuniingizia hili boti, kwa kweli ni very amazing. Umeona siku ya kwanza nilianza hii ni kwa upande wa future, umeona niliseti future nikapata dola hiyo nikisenti iko siku ya pili, na nilianza na mtaji mdogo, baadaye nikawa naongeza kidogo kidogo. Hii loss ndo zile nilizowaambia kwamba hapa nilikuwa nimeclose mwenyewe manual position baada ya kukosa subira, nikaona ah, hii bot mbona inanichelewesha na nini, nikasema isije ka nini, na ndo pia ni ndo mwanzo mwanzo wakati najifunza kufanya setting na nini, umeona ku practice setting na strategies mbalimbali. Kwa hiyo pia nilikuwa natengeneza loss kama hivyo, umeona. Na sio kwamba hii loss imetengenezwa na bot, hii ni mimi mwenyewe niliclose hii position mimi mwenyewe kabisa, yani niliforce ku close hiyo position bila bot yenyewe kutaka mimi ku close. Kwa hiyo niliclose mimi mwenyewe. Hizi zote unazoziona hizi losses ni zangu nilizojisababishia mimi mwenyewe kwa kuliingilia boti.
Maamuzi yake. Umeona hizi zote, lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia hizi loss zote zimeshakuwa covered, yani zimeshakuwa covered kwa maana ya kwamba zimeshafidiwa, sawa, yani zimeshapitwa kwamba zimefukiwa ya zile hasara zilizopatikana zote zimesha nini, zimeshaweza kufidiwa kwa maana ya kwamba zimeshaweza kuingizwa, yani zimeshaweza, sijui kufanyaje hapa Kiswahili niseme kwamba zimeshaweza kuwa covered, sawa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa inasoma chati yangu, unaona hapa inasoma profit, kwa maana kwamba mara kwanza nilianza kwenye profit, ni baadaye nilivyoingiza loss curve ikashuka, ikaanza kupanda kidogo kidogo profit, ikaja tena ikashuka, ikaanza kupanda kupanda mpaka ikapanda mpaka alafu ikashuka tena mpaka hapa. Sasa hapa tena ikaanza kupanda kupanda mpaka sasa hivi iko juu hapa, na ndio maana unaona imerekodi hapa profit ya $1, $1.597, lakini hiyo bado inaendelea. Kwa sababu gani? Hizi trade ni continuous na kila siku inapokuwa ina trade inaingiza faida ya siku. Umeona, ukiangalia hapa kwa mfano tarehe 23 iliniingizia faida ya $5. Kwa hiyo hii ni kutokana na hali ya soko jinsi ilivyokuwa. Umeona, kwa sababu hapa nimeset kuna spot trading na kuna future trading. Kwa hiyo na trade kwenye masoko yote kama unavyoona hapo, kwenye spot iliingiza $2, kwenye future iliingiza dola mbili point something, kwa jumla total ikawa 5. Umeona, tarehe 24 iliingiza kwenye spot dola hiyo hapo, kwenye future dola hiyo, kwa hiyo ikawa dola hiyo hapo. Kwa hiyo inategemea na hali ya soko. Soko likiwa vizuri, umeona, na condition zikameti, basi profit inapatikana inakuwa kubwa kutokana na mtaji wako. Umeona, na soko likiwa liko vibaya na conditions zikawa sio met, basi kwa siku unapata profit ambayo inakuwa ndogo. Lakini kama hii ya tarehe 26, sio kwamba hapo ndo nimemaliza, hapana, hiyo bado inaendelea kubuki profit. Umeona, inaendelea kubuki profit. Kwa hiyo itakuwa ina trade, ina trade, ina trade, ina trade, ina trade mpaka unakuja kuona. Umeona, kwa mfano jana total profit ilikuwa $3, hii hapa ilikuwa $1, hii huko ilikuwa $5. Ni kidogo kidogo, gradually, wenyewe wanasema ni gradual profit, lakini ni consistency kwa maana kwamba ni endelevu. Umeona? Kwa hiyo hapa inategemea na mtaji wako, ndio maana nikasema hii sio investment platform, sawa? Hii sio investment. Kwa hiyo hizi loss light, kama ningekuwa sijaingilia boti maamuzi yake nikaacha tu hizi profit zote, hizi losses zingekuwa zote zimesha kwamba zimebadilika zimekuwa profit. Sasa ningekuwa profit kubwa, na ndio maana unaona toka nimeanza mpaka sasa hivi unaona profit inasoma ndogo hapo. Kwa sababu ya nini? Nilifanya makosa mimi mwenyewe ya kuliingilia boti maamuzi yake. Kwa hiyo ndio maana nikapata. Sasa hizi loss ndo zikanirudisha nyuma, umeona? Zimenirudisha nyuma, lakini light kama ningeacha hizi loss zisingetokea, basi hapo ingekuwa inasoma zinga la profit hapo, ingekuwa hata profit ya $60, $70, umeona? Ndani ya nini, hata $90 ingekuwa imeshafika ndani ya hiyo tu siku kadhaa, kwa sababu toka nimeanza tarehe 30 mwezi wa 10. Sasa huu ndo mrejesho ambao nilipenda kuwapa kuhusiana na hili boti la Utrading. Ni boti zuri sana. Sasa wewe ukitaka kujiunga kwenye hii robot, link iko chini ya video description. Sajili akaunti yako hapo, bind na exchange yako, umeona unaitaka, nunua UGAS, nunua UGAS, sawa. Nunua UGAS ya hilo boti. Sasa mwingine sasa UGAS napata wapi? UGAS utakuja hapa kwenye asset hapo ndio utaweza kupata sehemu ya kununua UGAS, sawa. Hapa uta deposit USDT humu, ukisha deposit utaitumia ile USDT yako kwa ajili ya kununua UGAS. Unaweza kununua UGAS za USDT 95, umeona, na zipo video hapo zinaelezea jinsi ya kununua UGAS. Kwa hiyo ni kiasi cha wewe kuangalia tu jinsi ya kununua UGAS na jinsi gani unaweza kuliunganisha boti na exchange unayotaka. Baada ya hapo ukaanza kutrade, na kama utakuwa umekwama kwenye kufanya setting unaweza ukaniambia, lakini cha msingi kama unataka mimi nikusaidie kufanya setting za robot lako, masharti yangu ni kwamba lazima uwe umejiunga kupitia linki yangu. Kwa hiyo nitakwambia unitumie ile nani yako, kodi yako kama hii hapa, unitumie kwenye WhatsApp ili nione, je, upo kwenye timu yangu. Muone upo kwenye timu yangu, watu ambao wamejiunga kupitia linki yangu. Kwa hiyo nikikuona hapa, unaona mimi nikifungua hapa naona watu wote ambao wamejiunga kupitia linki yangu na jinsi maboti yao yanavyofanya. Umeona hawa wote hawa Ni watu ambao wamejiunga. Kuna wengine hawajali charge maboti yao, lakini hawa ni watu ambao wamejiunga kupitia linki yangu, na kuna wengine wamesha recharge, umeona maboti yao wanafanya kazi, umeona. Kwa mfano huyu hapa boti lake amelicharge, lakini anafanya spot trading. Nadhani ukiangalia hapo utaweza kuona profit ambayo ameingiza, na huyu ana trade, umeona token ana trade, ametrade LTC hapo, umeona token moja hiyo, na imemuingizia faida hapo. Sasa hivi katika limit, kwa hiyo inasubiria iweze kunini hapo. Huyu alifanya trade ya namna. Kwa hiyo nawaona pia hata performance wanavyokuwa wanafanya. Unawaona wanavyokuwa wanafanya. Kwa mfano kama huyu hapa, umemwona huyu ni mwanafunzi wangu ambaye amejiunga na nikamwelekeza jinsi ya kufanya setting. Toka nimfanyie setting mpaka leo huyu bwana umeona hajawahi kuligusa robot lake, lakini angalia UGAS yake ilivyopungua. Maana yake nini? Kila siku anaingiza profit na alianza na mtaji mdogo tu. Sasa ukija kwenye robot lake utaona trade zake ambazo anazifanya. Umeona? Angalia total profit ambazo amezifuata huyu. Kwenye hii XRP tu imemuingizia profit ya dola 23, dola 13. Kwenye hii SUI imemuingizia profit ya dola 24. Umeona total profit ambayo ameingiza kwenye future tu ni dola kama takriban 37 na hana hata mwezi. Umeona? Lakini hapa robot zake zipo kwenye limit order, maana yake hizi zenye SUI zimelong, hii imelong lakini ikashuka. Kwa hiyo hapo ipo kwenye floating loss ya dola 11. Hii pia ipo kwenye floating loss ya dola 10 na 45 kwa sababu XRP imepanda, lakini haina tatizo kwa sababu itakuja itashuka tu, vyovyote itakavyokuwa itakuja itashuka. Robot hili huwa halifanyi makosa, umeona. Kwa hiyo likisema short itaenda, lakini itakuja itashuka, na kama tunavyoona soko sasa hivi matoke nyingi zinashuka, hata BTC yenyewe pia inashuka. Kwa hiyo huu ndio mrejesho ambao nimetaka niwape jamani, kuhusiana na unaona kuna baadhi ya watu hapa wanafanya vizuri zaidi ambao wamejiunga. Kwa hiyo hawa ambao hawajalichaji, kama nyie mnaona mnafuatilia haya masomo, basi hakikisha unalichaji boost lako, unanunua UGS, una bind, unanitafuta ili na wewe uweze kufanya biashara na kuweza kujiingizia pesa yote. Tukumbuke kwamba hii ni njia salama zaidi ya kuweza kujiingizia kipato, kwa sababu pesa yako haumpi mtu wowote, pesa yako unamiliki we mwenyewe, mtaji wako unamiliki we mwenyewe. Nadhani hapo nimenielewa, na watakia siku njema. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Pia namba yangu ya simu iko hapo, unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja ili kuweza kupata maelezo zaidi. Lakini hapa maelezo yanajitosheleza, nadhani nimeelezea vya kutosha. Nawatakia siku njema.